Kuweza kubatiza, kuweza kuendesha meza ya Bwana, kuweza kufungisha ndoa. Haleluya.
Amina.
Na kuanzia tushirikiane naye.
Amen.
Tunaweza kumpa mkono wa hongera kwa kweli.
Amina. Amina baba. Amina.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amina baba yetu.
Amina, amina.
Amina.
Amina. Amen. Amina.
Haleluya. Basi karibu mchungaji, uweze kukaa eneo lako. Tukae. Haleluya. Tukae baada ya tukio hili. Na kwa kama kutakuwa na mambo yoyote ambayo yanahusu sasa yale ya kibinadamu kwa ajili ya baba yetu hapa, uongozi wenu na ratiba zenu nyewe wenyewe mtapanga kwa wakati wenu. Mimi nimetii agizo la baba yangu wa mbinguni alichoniagiza kuja kufanya mahali hapa, na sasa ataenda kutumika katika viwango vya hali ya juu. Haleluya.
Amina.
Yaani hapa nikija litakuwa kanisa kubwa sana.
Amina.
Sana sana sana. Haleluya. Sana sana. Na Mungu atamtumia katika viwango vikubwa sana. Huduma zake zote sasa zitafumuka.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Huduma zake sasa zitawaka moto. Unaweza ukawa na huduma ya kinabii lakini ikawa bado haina nini? Nguvu. Kishaweka sasa mkono, akakuwekea mkono askofu, lazima vitu vifunguke.
Amina.
Kule makao makuu nina nabii. Haleluya. Ni mwanangu pia wa kiroho, nimemwacha ndo mchungaji kule, msaidizi pia anaendelea na kazi pale. Haleluya.
Amina.
Na hata wewe utaona mambo mengi yatafunguka sana. Haleluya.
Amina.
Basi tuweze kunirudishe maiki kwa baba hapa. Ratiba yetu ni sisitize, tunaendelea na ratiba saa 8:30, tunaendelea na kipindi kingine tena. Haleluya.
Amina.
Cha semina. Hebu walete watu leo tena, nakwambia leo watu wanaenda kufunguliwa kwa viwango vya hali ya juu.
Amina.
Tupate muda sasa hivi
Amina.
Na nitakuja kuimba sababu kajua katatoka tu. Kwa hiyo nimeahidi hiyo. Karibu baba. Amen. Niliahidi nitamalizia baada ya tukio hilo, wale waliokuja kuokoka wapite. Pite mbele. Waliokuja kumpokea Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao. Pita mbele, pita mbele. Kama umekuja kwa ajili ya kuokoka. Haleluya. Kama kuna watu wamekuja kwa ajili ya kuokoka, tupite. Kwa wale waliokuja kwa ajili ya maombi ni jioni. Haleluya. Jioni hapa utafunguliwa na utapiga magoti hapo. Unaitwa nani? Ndo Jeni. Basi nyosha mikono juu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mtoto wako Jeni. Ninamkataa shetani na vishawishi vyake vyote. Ninamkataa shetani na vishawishi vyake vyote. Kila roho zilizounganishwa au kutumwa kwangu ninazikataa. Roho za magonjwa, roho za mateso, katika jina la Yesu. Nifute kwenye kitabu cha hukumu, ukaniandike kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani yangu. Bwana Yesu, karibu ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, asante kwa ajili ya mtoto wako Jeni, ninamleta mikononi mwako Bwana. Kuanzia leo hii hakuna nguvu itakayomrudisha tena nyuma. Ukamshike kwa mkono wako Bwana, ukatawale kwake maisha yake kuanzia leo ninabadilisha yakafanikiwe. Kila vifungo vilivyokuwa vimefungwa kwake vikafunguke katika ulimwengu wa roho. Ninanena hayo katika jina la Yesu, amen. Barikiwe, tupige makofi. Haleluya.
Amen. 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 Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ni jambo jema kumshukuru Mungu kwa maana yeye ni mwema na ni mwaminifu. Ndiyo maana kwa uaminifu wa Mungu Baba alimtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo akaja ulimwenguni ili kusudi la Mungu kila atakayemwamini huyu Bwana wetu Yesu Kristo akapate uzima wa milele. Basi nami kwa kiapo ambacho nimeapa mbele ya madhabahu haya ya Holy Spirit Church Tanzania, basi ikiwa ni kituo cha kwanza kabisa, makanisa la kwanza katika mkoa wa Kagera, wilaya ya Biharamulo. Basi kuna somo moja, siku moja nikasema kwamba somo la kuambatana, mnakumbuka? Basi lakini hilo somo naona ndo limetimia kwa siku ya leo, imejidhihirisha somo hilo. Kwa hiyo ninachokiomba ni kuambatana mimi na ninyi, ama ninyi na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ukisoma kitabu, niombe ni ujumbe tu kwa ufupi ambao unawakilisha utume wangu ambao Mungu anakwenda, ambaye tayari ameshakwisha kunituma rasmi katika kwanza kituo cha mbili, kitabu cha Yohana sura ya 15, ukisoma mstari wa kwanza hadi wa 4 utakuta ujumbe huu sasa, ujumbe wa kuambatana. Karibu msomaji ambaye ameshakwisha kupafikia, na mimi huu ukapata kuwa ujumbe sasa kutoka kwa mtumishi wenu, tusije tukashangilia tu, kumbe inawezekana sijaambatana na ninyi ama ninyi mjaambatana na mimi. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Amena.
Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza. Mimi ndimi mzabibu wa kweli.
Yesu anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli. Yesu ndiye wa kweli, si ndiyo manake?
Amen. Na Baba yangu ndiye mkulima.
Na Mungu wa Yesu ndiye aliyempanda akamweka. Ndiyo.
Wa pili. Kila tawi ndani yangu lisilozaa
Kila matunda ambayo ndio sisi wenyewe ambao hatutaki kuzaa
huliondoa,
atalitupa. Manake nikishindwa kazi hapa yuko tayari kunitupa.
na kila tawi lizaalo
Lakini kila tawi litakalo uzaa Mungu atazidi kunisafisha na kunitunza
hulisafisha ili lizidi kuzaa.
ili ikapate kupanuka kanisa.
Amina.
Amen.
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 Mstari wa ngapi huo?
Watatu sasa ndio niende.
4, nimesema 4.
Ninyi mmekwisha kuwa safi.
Kwa sababu hapa mlipo mmetoka katika mataifa, katika madhabahu haya mko mahali hapa mmeshakwisha kutakata, ndio maana mnang'aa, mko safi.
Amen.
Amina.
Endelea.
Kwa sababu ya lile neno
Kwa sababu ya ile neno ambalo mlifundishwa na mtumishi wenu
nililowaambia.
na Yesu akaliyotusemea sisi nasi tukalisema kwenu, mkatakata.
Mstari wa mwisho. Kaeni ndani yangu
Mwisho nasema hasa kwa tunaambatana sasa. Haleluya. Tunakwenda kuambatana sawa. Yesu anasema kwamba kaeni ndani yangu. Maana sisi sasa tukae ndani ya Yesu.
nami ndani yenu,
Na Yesu akae ndani yetu.
kama vile tawi lisivyoweza kuzaa
Kama ninyi sasa ambao ni matawi ya mtumishi wa Mungu, kama vile msivyoweza kuzaa, mkijitenga peke yenu hamtaweza kuzaa mpaka muambatane na mtumishi wa Mungu, ndipo mtapata matunda.
peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Na ninyi msipokaa ndani ya Yesu, sasa leo hii ni mwakili wa mimi ni mtumwa wa Yesu, sawa?
Kwa hiyo ni mawakili wa Yesu. Kwa hiyo msipokaa ndani ya mzabibu, basi ina maana kwamba mnataka kujitenga. Neno la Mungu tena upande mwingine sio kwamba asiyekuwa pamoja nami yu kinyume changu, na asiyekusanya pamoja nami utapanya.
Utapanya.
Si tuko wote? Kwa hiyo kwa ujumbe huo muushike na mtakuwa mnakumbuka kwamba mtumishi wa Mungu alituambia tuambatane, na ujumbe wa kuambatana tulisoma kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa
Amina.
15 mstari wa kwanza hadi wa 4.
kwanza hadi wa 4, na akaongezea ujumbe tena wa muambatano kwamba asiyekuwa pamoja nami yu kinyume changu, na asiyekusanya pamoja nami utapanya. Kwa hiyo ili tukapata kuifanya kazi ya Mungu inahitaji umoja, kwa sababu tukijifunza Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni utatu mtakatifu, lakini kazi inayofanywa sio ngapi?
Utatu Mtakatifu
Sio tatu, wanafanya kazi moja. Si tuko wote hapa?
moja tu. Amen.
Kuna mashemasi, kuna wanamaombezi, kuna mchungaji, kuna wazee wa kanisa na washirika, lakini tumegawanyika vipengele, lakini kazi tunaifanya ni moja.
Makundi makundi ni moja
Chukueni mfano wa viungo vyetu sisi binadamu. Viungo ni vingi katika mwili mmoja, yaani mwili ni mmoja, lakini tuna matundu 9 na kila tundu lina kazi yake, lakini inawakilisha mwili ule ule.
wa binadamu vile vile.
Kichwa kina matundu 7, kiwiliwili kina matundu mawili.
Amen.
1, 2, 3, 4, 5.